Hivi Roki, unapata faida gani kusoma soma vitabu hivyo? Huoni kama unapoteza muda wako kutafuta pesa?
Bro, heshima gani hiyo? Hujasalimia. Pia uone kwamba unanivuruga, you see?
Mimi simjui Yusi, au Yusi ni mchepuko wako?
Hey, hayo ndio matatizo ya kukimbia shule. Mnaambiwa someni, mnakimbia kwenye vichaka, mlitoka Sanza. You see ni lugha za watu, tena weupe huko.
Ina maana kwamba unanicheka sio? Vitu ambavyo sioni faida yake nisiongee, halafu unaleta habari ya Yusi, au kwa sababu mimi sina demu.
Acha drama zako. Acha drama zako. Unalia kinafiki. Si unataka kujua napata faida gani katika kusoma vitabu? Moja, tambua elimu haina mwisho. Mbili, tambua binadamu amegawanyika katika maboksi matatu. Nitazungumzia boksi moja tu. Linasema hivi, katika maisha yako kuna kitu ambacho nakijua ambacho mimi sikijui. Ili niweze kukijua kitu unachokijua wewe, lazima unifundishe. Lakini watu wanafundishwa na mtu anajifunza kupitia njia mbalimbali. Nitazungumzia njia za vitabu ili ujue napata faida gani katika kusoma vitabu. Unaposoma vitabu unaongeza elimu, unakuwa na uwanda mpana wa kuelewa. Na ndio maana kuna utofauti kati ya mtu aliyemaliza darasa la saba na mtu aliyemaliza form 4, 5 na 6. Mtu anapokwenda sekondari anakutana na vitabu vya waandishi mbalimbali, na anaposoma vile vitabu anafunguka kiakili. Ukiwa form 1 na form 2 unakutana na kitabu kinaitwa Mabala the Farmer kilichoandikwa na Richard Mabala. Ukiwa form 3 na form 4 unakutana na kitabu kinaitwa Passed Like a Shadow kilichoandikwa na Bernard Mapalala. Ukiwa form 5 na 6 unakutana na kitabu kinaitwa Vuta Nkuvute kilichoandikwa na Shafi Adam Shafi. Na leo umenikuta nasoma kitabu kinaitwa Dunia ni Mduara kilichoandikwa na Bontown Sabaji. Sitaki nikuambie kwamba hivi vitabu vina maana gani, kwa sababu ulikimbia shule hukusoma. Mimi nimesoma, nina diploma ya kwenye michikichi na maembe, na ndiyo maana nasoma vitabu niongeze elimu ili niitwe mzee mwenye kujua vingi na mzee mwenye maarifa. You see?
Sawa, nimekuelewa, nitajifunza kusoma vitabu, ila usilete habari ya Yusi, sintokulipa deni lako.
Wewe utanilipa, utanilipa dogo.
Nitakulipa deni lako.